Moja kati ya kitu ambacho tumekiona bwana ni ndugu yetu Harmonize ameachia rasmi video ya leo ambayo amefanya na Mbosso. Na hii ni mara ya kwanza baada ya Mbosso kutoka ndani ya lebo ya WCB, lakini pia ni mara ya kwanza kwa Harmonize kufanya ngoma, lakini pia kuachia ngoma na Mbosso. Na tumeitazama video na wengi tulikuwa tukikubali ile ngoma for the first time ilipotoka, kutokana na kitu ambacho kimefanyika. Hatukutegemea kama watapata nafasi ya kufanya kolabo kwa pamoja kutokana na maadili yaliokuwepo hapo kati na kila mtu alikuwa na mishe zake. Tukiitazama video kwanza, tuianzie kwenye ngoma, alafu tutakuja kuielezea kidogo video, kwa sababu najua mzee wa fact kidogo umeshaipitia pitia ile ngoma. Umeionaje kwanza kwenye jicho lako?
Ni bonge moja la wimbo na ndio maana hata ukienda kuangalia namba za leo ni kubwa sana na ile leo imekaa on trending zaidi ya mwezi, so ile inakuonyesha namna gani ambavyo wimbo ulivyokuwa mkubwa na ulivyokuwa mzuri.
Oh yeah. Oh yeah.
One of the best song kiukweli, yani hilo halina upingamizi. Ukianza kuongea ongea ovyo utakuwa kama unaharibu, lakini ni wimbo mzuri sana.
Okay.
Yeah, but sijapenda video.
Kivipi? Mbona video kali?
Kwanza no. Mimi sijapenda video. Unajua video tunaangalia vitu vingi sana na ndio hivi ambavyo mimi nakwenda kuviorodhesha. Kwanza sijapenda timing ya kutoa video kwa sababu video umeitoa katika kipindi cha Ramadhani. Alafu sio tu umetoa kipindi cha Ramadhani, hata zile action za romantic za kiromantic ambazo zipo katika video, yule dada anatoa ulimi kabisa hivi na nini na vitu kama hivi, ulikuwa sio muda wa kuiachia, yani sio muda sahihi, kwa sababu yule dada akatoa limi lile anakaribia mdomo wa Harmonize akalipandisha ulimi wake juu.
Wa kuiachia.
Ile haikutakiwa kutoka kabisa katika kipindi hiki cha Ramadhani. Ule wimbo haukustahili kutoka katika kipindi hiki. Harmonize alipaswa kuheshimu mwezi wa Ramadhani, kusubiri uishe atoe video yake. That's number one. Kasoro ya kwanza ambayo mimi nimeiona kwenye video ya leo. Kasoro ya pili, mimi sijapendezwa na mavideo vixen ambao wametumika mle katika ile video ya leo. Kwa nini? Nimeona mavideo vixen wamekuwa ni wa kawaida. Yes, haya ni maoni yangu na kila mtu ana maoni yake na kila mtu ana jicho lake la kuangalia. Mimi nimeona kwa mtazamo wangu wale mavideo vixen ni wa kawaida. Yule mmoja ukimuona ni kama hardcore fulani hivi. Umeelewa? And we all know ma video vixen namna wanavyokuwa. Yule mmoja wa Harmonize aliyecheza na Harmonize ni kama hardcore fulani hivi. Sijapendezwa na mavideo vixen ambao wametumika, lakini pia sijapendezwa na costume ambazo yule video vixen wa Mbosso amezitumia. Mfano pamoja na location. Mfano kwenye huyo huyo video vixen wa Mbosso kavaa mahadhi ya Kihindi, lakini location hazishabihiani.
Ni ya kawaida.
Yes, hazishabihiani na mavazi aliyoyavaa.
Oh yeah.
That's number one. Number two, ukitaka nikuthibitishie hilo, angalia huu wimbo wa Diamond uliotoka kupita sio muda na nitayamaliza, tumetulizana.
Tumetulizana wanasema. Yes.
Ukiangalia ile video, angalia mahadhi yule dada alivyovaa Kihindi, alafu angalia location zilizokwenda kutumika, zinashabihiana.
Zanzibar.
Yes, zinafanana. Hata yale majengo nini, magofu yale na nini, vinafanana, vinashabihiana. So ukija kwa video vixen wa Mbosso kavaa mahadhi ya Kihindi, lakini location hazina mfanano na mavazi aliyoyavaa. That's number one. That's number two. Number three, huyo huyo video vixen amekwenda kwenye swimming pool, yani yuko kwenye swimming pool, lakini mavazi na muonekano hayafanani na swimming pool.
Okay. Havifanani.
Swimming pool ina mavazi yake, si umeelewa? Hata Harmonize na yeye nimemuona yuko kwenye swimming pool, lakini mavazi hayaendani na ile eneo. Unajua, lazima huwezi kuwa umeenda hospitali ukavaa nguo za kijeshi, si unanielewa?
Sawa sawa.
Huwezi kuwa umeenda hospitali ukavaa nguo za kwamba wewe ni askari. Hapana, hospitali kuna mavazi yake yanajulikana. Huwezi kwenda msibani ama huwezi kuwa umeenda makaburini afu ukawa umetuvalia kimini tukakuelewa, si umeelewa? Umevaa kitopu kinaonyesha kitovu. Kwa hiyo mavazi yako ni lazima uhakikishe yanaendana na location zako.
Zako. Sawa sawa.
Lakini pia ukiangalia location aliyoitumia Mbosso, nadhani pale walishuti Bukoba au Kagera, kama sio hapo walitafuta sehemu yenye ndizi ndizi. Ile location Mbosso katoka mweusi, yani video haiko clear.
Sawa sawa.
Kwa mtu ambaye anatazama aende akaangalia mara mbili mbili, ataelewa hiki ninachokizungumza. So ukiangalia video ina makosa mengi sana. Yaani ubora wa video hauendani na ubora wa audio. I mean ubora wa audio haiendani na ubora wa video.
Haiendani na ubora. Sawa sawa.
Kwenye video wameboronga kabisa.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini achukue video vixen ambaye anafanana na Posh Queen?
Kulikuwa hakuna haja. Yeye naweza nikamuelewa tension yake, labda alikuwa anataka labda watu wa pay attention kwamba labda yule ni Posh Queen na nini, lakini haijaweka, haijafanya kazi.
Sawa sawa. Na kwa nini ma video vixen wengi ambao wanafanya kazi na Harmonize ni lazima kidogo wawe na nyashi?
Nyashi. Of course, Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana nyashi. Anapenda hata marafiki zake wa kike, sio mademu tu ambao anadate nao. Ukifuatilia Harmonize hata marafiki zake wa kike wengi wanakuwa ni nyashi. Hiyo ni kasumba ya mtu. Yaani Harmonize imeshakuwa ni kasumba yake nyashi. Na ukiachilia mbali kasumba ni kama branding yake. Ndio maana tunashangaa kuona Harmonize akiwa na demu ambaye hana nyashi.
Hana nyashi.
Tunashangaa kwa sababu ile ni style yake na ni branding yake.
Sawa sawa.
Na yes, inamsaidia kuzungumzika. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo sioni kama ni tatizo.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wametoa maoni yao pia, nimepitia kusoma comment hapa, wanasema kama ingekuwa Harmonize amemchukua Kajala, ngoma ingeenda zaidi ya.
Sana.
Tumekubaliana kwenye hilo.
Sana sana sana. Yaani Harmonize hakutakiwa kufanya chochote zaidi ya kumweka Kajala. Na sio kumweka Kajala tu. I think angefanya chini juu akamweka na Paula. Video ingefanya vizuri sana. Sana sana sana.
Kwa maana Paula angekuwepo kwenye hiyo ngoma na Kajala pia angekuwepo.
Angekuwepo. Video ingefanya vizuri sana.
Hau yani Paula angekuwa vixen wa Mbosso.
Sio lazima awe vixen. Party zipo nyingi za kuplay.
Okay.
Ili mradi tu Paula aonekane.
Okay.
Hiyo ni mipango ya kibiashara.
Kwa maana unataka kusema yule angehusika kama kuipeleka ngoma mbele zaidi.
Yeah.
Tungetumia upepo sasa.
Yes, tungetumia upepo.
Sio tutumie aina ya ngoma, tungetumia upepo.
Tungetumia upepo. Sababu video ingeenda na ingefanya vizuri na ingemuingizia pesa. Sababu lengo ni pesa.
Sawa sawa.
Yote haya yanatafutwa, target ni pesa.
Sawa sawa. Tukitazama numbers ina kama 195,000 kama sikosei, kama sio 100,000 basi 200,000 itakuwa tayari ishaingia. Pengine labda kwa ukubwa wa Harmonize na ukubwa wa Mbosso ni sawa, ama kuna namna inahitaji tu boost hapa, maroboti wahusike.
Sio sawa. No, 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 no. Ina almost video ina almost masaa, ina masaa 15 views.
15 ina kama 100,000 hivi au 200,000, inaweza kama imeingia 200,000 tayari.
So ina kama 100,000 hivi, 200,000 kwa masaa 15. Ni failure kwa Harmonize pamoja na Mbosso.
Oh yeah.
Na hii failure mimi naweza nikaielewa.
Okay.
Timing ya kutoa video imekuwa mbovu, haijawa sawa.
Haikuwa sawa.
Umetoa kipindi cha Ramadhani, lakini pia mbali na kutoa kipindi cha Ramadhani, ile tunasema maudhui ama matukio yaliyomo katika ile video yana kwa mtu aliyefunga hawezi kuangalia mara mbili wala mara moja.
Okay.
Na mtu akisimuliwa, mtu mwingine anaweza sitamani kwenda kuiangalia ile video kwa sababu ya yale maudhui yaliyoko mle ndani, vile vitendo vilivyoko mle ndani. Yule dada anatoa ulimi mkubwa ule, anaukaribia mdomo wa Harmonize na nini, yaani haiko katika maadili mazuri. Of course ni video ambayo ikitoka katika kipindi ambacho sio cha Ramadhani, you can understand, lakini wamekosea nyakati za kutoa ile video.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa, neno moja kwa Harmonize na Mbosso kwenye hii video. Wamefeli, nini unawaambia?
Mi niwaambie tu wamefanikiwa sana kwenye upande wa audio, na audio imefanya vizuri sana, na hata ukiangalia namba za audio ni kubwa kweli kweli, tofauti na muda. Yaani muda ni mdogo, lakini namba zimekuwa ni kubwa zaidi. Hii ni kutokana na namna ambavyo wamefanya vizuri katika audio, lakini video makosa ni mengi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, mimi niseme asante.
Yeah, shukrani sana.